Bahati nzuri kilio hiki mmekipeleka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndiye kiongozi mkuu wa nchi yetu, na ninyi mmesema atakuja tena. Ni kweli Mheshimiwa Rais amesikia kilio chenu, ameshatoa maelekezo, ameshatoa maelekezo kwamba malipo yaanze kufanyika. Kinachosubiriwa kwa sasa ni mifumo ya namna gani ya malipo yanaanza kufanyika. Hata nikikwambia asubuhi ya kesho nitakuwa nimeondoka utanisuta tu, lakini ni ndani ya mwezi wa 10 zoezi hili litakuwa linaanza. Hapana, mmevumilia sana, na bahati nzuri ndugu zangu, na bahati nzuri hapa tuna nini? Tuna vyombo, si ndio? Ehe, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama nimekuja mimi mwenyewe, sawa, nisingeweka mkutano. Si nimeweka mkutano mwenyewe? Yes. Nimeweka mimi mkutano, nimeleta mimi vipaza sauti, nimeleta mimi tenti, nimetoa nafasi ya kuwasikiliza mwenyewe. Nilikuwa na kata ya Kiwalani, nilikuwa na kata ya Minazi Mirefu, nilikuwa na kata ya Kipawa. Ningeweza kwenda Kiwalani, ningeweza kwenda Minazi. Nimetaka kufanyia Kipawa, nimetaka kufanyia kwenye eneo husika. Nimekuja kwenye eneo lenyewe. Ningechukua vipaza sauti hivi, ningeenda Minazi Mirefu, DC angekuwa amefanya mkutano. Ningechukua vipaza sauti hivi, ningeenda wapi? Kiwalani. Hakuna kiongozi unaoweza kukwepa shida na malalamiko ya watu. Na ndio maana nimewaambieni, mmeenda kwa viongozi wote. Nimewapongeza na kuwashukuru kamati. Ninachoweza kuwaambia kamati, Jumanne saa 2 asubuhi waje ofisini wakapate uhakika, alafu watakuja kuwaambia sasa hicho cha kweli. Kamati mje ofisini, kama ziko mbili basi zote mbili zije. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili mkapate uhakika, mje muitishe nini vikao, alafu tuongee pia na watu wetu kuona namna gani Mheshimiwa Rais amewasikia kama mama, kama mzazi, kama mlezi, na yeye inamgusa, inamsononesha, anahakikisha kwamba jambo hili linakwisha. Yeye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia mitano tena, hawezi kuhakikisha na kutaka mitano tena asiwajali watu wa Kipunguni. Tufanye makosa sisi wasaidizi wake, lakini asifanye makosa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Niwe mtu wa ajabu mimi mkuu wa wilaya, lakini asiwe ajabu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nifanye makosa mimi mwakilishi wake, lakini asifanye makosa Mheshimiwa Rais ambaye anachaguliwa na watu ambayo ndio ninyi. Hivyo niwahakikishieni, Jumanne saa 2 asubuhi njooni, tutafunga safari wote, tutapata uhakika, viongozi watakuja, watawaambieni.
Kitu gani kinaendelea. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nawashukuruni sana.